Mtazamaji wa JEL TV, bado napata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya watu ambao nakutana nao hapa, lakini nimekutana na wahitimu ambao siku ya leo hii ni siku yao, wamependeza kweli kweli. Eh bwana, habari yako?
Salama, naitwa Kelvin, ni mhitimu wa Global Education. Natokea chuo cha Shenyang Aerospace University.
Safi.
Na mimi naitwa Joshua Manyama, natokea chuo cha LPU India.
Safi sana.
Naitwa Yvonne Robert Mandari, natokea Jiangsu University of Chinese Medicine.
Wanasema ladies first, eh? Habari yako kwanza?
Salama kabisa, za kwako?
Kwanza umependeza kwa kweli.
Asante.
Unajisikiaje siku hii hapa leo?
Nimefurahi sana, najisikia furaha, nasikia amani kwamba hatimaye baada ya miaka 6 tumeweza kufika hapa kushirikiana na wazazi na ndugu na marafiki zangu. Kwa hiyo ni furaha kwangu.
Umeenda China kusomea nini hasa?
Nilikwenda China kusomea MBBS, yani Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Kwa miaka 6 na nimemaliza, sasa nimerudi nchini kulitumikia taifa.
Kwa sisi Watanzania tutegemee nini kutoka kwako? Mtu wa aina gani? Mtaaluma wa aina gani?
I'll do my best. I can't promise I'll do everything, but I'll do my best. I'll give all that I have to the society.
Tunashukuru sana, tunaamini ujuzi ulioenda kuuchota utakuwa kwa manufaa ya taifa letu.
Shukran, shukran.
Asante sana brother, hongera kwanza.
Asante sana.
Naam, wewe unajisikiaje siku ya leo tuko katika hatua hii?
Najisikia furaha sana kwa sababu baada ya muda mwingi wa kusoma na kufanya kazi ndani ya miaka 4 na tumeweza kufanikiwa na kupata degree zetu nzuri ambayo tutakuja kutumikia katika taifa letu.
Wewe umeenda kupiga degree ya nini mzee?
Mimi nisoma Bachelor of Computer Science.
Safi sana. Safi kwa kweli. Unawaahidi nini Watanzania, wazazi, viongozi wa serikali na Watanzania tu kwa ujumla?
Toa ahadi ni kwamba tutajaribu kutumia ujuzi wetu ambao tulitoa katika nchi za nje na kujaribu kuleta ujuzi wetu hapa, na hata wazazi wetu wakiona jitihada zetu ambazo tunafanya baada ya kutusaidia na kutusponsor katika elimu zetu, tunaweza wakaona matumaini mazuri katika sisi wanafunzi wao.
Safi sana. Tutegemee matokeo mazuri sasa kwenye taifa.
Asante.
Safi kwa kweli brother. Wewe unajisikiaje bwana?
Najisikia furaha sana kwa sababu kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepitia changamoto nyingi, kulikuwa kuna corona ya, na kama unavyojua elimu ya online inakuwa ina doubts, unakuta mzazi anauliza utapata cheti kweli? Lakini tunashukuru Mungu, jambo limekamilika, tumeweza kumaliza. Kama unavyoona tunasherekea na kufurahi pamoja.
Tutegemee nini kutoka kwako bwana?
Ya Mungu mengi, tunaendelea kuomba baraka na neema za Mwenyezi Mungu ili aweze kutuvuta kutoka kwenye stage moja kwenye stage nyingine. Kwa hiyo ni waahidi tu Watanzania kwamba mambo makubwa yanakuja, lakini cha muhimu ni kuweza kushirikiana.
Nawashukuru, mahafali mema.
Haya, asante.
Sherehe njema. Wazee wamekuja, marafiki, majirani.
Ya, tunafurahi pamoja.
Wote wapo.
Ya, wote wapo.
Safi kweli kweli. Basi hivyo ndivyo ambavyo nimezungumza hapa na wahitimu ambao kwa siku hii hapa ya leo wamevalia majoho yao mazuri kweli kweli na wakiwa wameileta furaha nyumbani, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kuileta furaha nyumbani huo ndio uzalendo wa kweli, kwa sababu wameenda kuchukua ujuzi nje ya nchi na sasa wameuleta hapa nyumbani. Tutaendelea kupata taarifa mbalimbali zinazojiri hapa na yale yote, matukio yote tutakufikishia mtazamaji. Kumbuka tu tuko live pia kupitia JEL TV. Fuatilia hapo na utaweza kuona kila kinachojiri hapa ndani. Asante.